Okay, wiki imeanza kibabe sana ambako Burna Boy kwa hivi sasa anatajwa kwamba ni mmoja kati ya star kutoka barani Afrika anayelipwa pesa nyingi sana. Jarida la Forbes limesema kwamba Burna Boy kwa hivi sasa ni mmoja kati ya star anayelipwa pesa nyingi sana katika show zake. Lakini pia limesema kwamba utajiri wake kwa hivi sasa unakadiriwa kuwa ni wa milioni 22 dola za Kimarekani, ambako Burna Boy amekanusha na kusema kwamba hiyo ni pesa ndogo sana kiasi cha kwamba anamiliki pesa kubwa zaidi ya hiyo ambayo wameitaja jarida la Forbes. Sasa itambulike kwamba Burna Boy anasema kwamba yeye mwenyewe binafsi kuna role model ambao alikuwa anawafuatilia katika kipindi chake ambacho anaanza mziki mpaka kwa hivi sasa, lakini yeye mwenyewe ameshakuwa tajiri kuliko hata wale role model, amekuwa tajiri mkubwa kuliko wale ambao alikuwa anawafuatilia. Burna Boy anasema bado tena katika swala zima la biashara au swala zima la kuwa na pesa, alikuwa anadhani kwamba ni watu wenye utajiri wa magari au utajiri ufanyaji wa biashara wa mafuta, lakini kwa hivi sasa anamiliki pesa nyingi sana kuliko hata hao matajiri wa mafuta na wa magari. Lakini pia Burna Boy anasema kwamba matukio tofauti tofauti ambayo yametokea katika kipindi cha hapa karibuni yamemfanya yeye mwenyewe binafsi kujulikana zaidi na zaidi, mfano kuachana na mpenzi wake, pia ishu ya P Diddy, lakini bado ishu ambazo zimemfanya yeye mwenyewe binafsi kujulikana na pia na yeye kukanusha matakwa yake yeye mwenyewe binafsi kwamba hajawahi kushiriki kitu hicho ambacho watu wengi wamekuwa wakimhusisha katika upande wa mtandao wa Twitter. Sasa hapo utajiuliza, Burna Boy huyu huyu tunayemfahamu ndio mwenye uwezo wa kuwa na dola hizo za Kimarekani au ni Burna Boy mwingine? Basi bana, ungependa msanii gani kutoka Bongo angekuwa na utajiri wa namna hiyo? Mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Ni Harmonize News. Bye bye for now.